Tukaweka chumbani kwetu humo. Nadhani ndo kulikuwa na chembe chembe labda za moto.
Kaendelea kuwaka humo ndani bila wao kujua.
Nguo zangu za shule zimeteketea, viatu, kila kitu.
Amka nasi.
Amka nasi. Haya, habari mbalimbali, amka nasi.
Karibu kwenye kipindi cha Amka Nasi ambacho kinakuijia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Mtayarishaji na mtangazaji wako ni mimi Aziza Bakari Mkumba. Kwenye mitambo yupo Shabani Mpute. Karibu uamke nasi.
Amka, amka, amka. Amka nasi. Amka, amka, amka. Amka nasi.
Amka nasi.
Kipindi chetu leo kinaanzia mkoani Mwanza ambapo tunasimuliwa kuwa watoto watatu wamenusurika kifo baada ya kuokolewa kwenye chumba ambacho walikuwa wamelala baada ya chumba hicho kuteketea kwa moto katika mtaa wa Mnadani, kata ya Nyampulukano, wilayani Sengerema. Tupate simulizi zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Mrisho Sadiki.
Sasa hivi siendi shule, nakaa tu nyumbani. Nitamani kwenda shule.
Akizungumzia tukio hilo, mama wa familia hiyo Veronica Petro amesema chanzo cha moto huo ni mkaa uliokuwa umezimwa kwa maji kisha kuhifadhiwa ndani ya chumba walichokuwa wamelala watoto hao. Umewaka na kuteketeza vitanda, magodoro, nguo pamoja na vifaa vyote vya shule.
Chanzo tulikuwa tumechoma mkaa, kwa tumechoma tu mkaa hapo pembeni kidogo. Kwa hiyo tukawa mkaa ulipoiva tukautoa, tukaumwaga hapo chini nje uwanjani hapo. Tumeumwaga hapo, mida ilikuwa kama ya saa 3 ndio tumemaliza kufukua saa 3. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka, nimeendelea na mambo yangu. Saa 3 asubuhi nikawa nimeondoka mimi nyumbani hapa, nimeenda kwenye mambo yangu. Fika saa 9 nikawapigia watoto simu. Kaambia mje muangalie huo mkaa muuzoe. Akasema sawa. Kwa hiyo wakazoa huo mkaa wakaweka kwenye mamifuko. Wakasema ngoja tuweke tu ndani, mama atakuja aje apange. Basi wakaweka humo, wakaendelea tu na wao na mambo yao tu, wakaendelea kucheza. Baadaye wakaingia wakakaa nyumba nyingine hapo. Kumbe ule mkaa sasa sijui kulikuwa bado kuna moto haujazimika. Kwa hiyo huo mkaa ukashika sasa. Ukaendelea kuwaka humo ndani bila wao kujua. Kwa hiyo ukawaka ukashika na vitu vyote vilivyokuwa humo ndani vyote vikateketea. Kwa sababu waliweka kwenye chumba ambacho wanalala watoto wa kiume. Godoro limeungua, vyombo, vitu vyote mbalimbali, mabegi ya shule, viatu, uniform tu zote kwa ujumla, vitanda vyote vimeungua.
Baadhi ya watoto walionusurika kwenye tukio hilo wameomba msaada kutoka kwa wasamaria wema, ikiwemo nguo na vifaa vya shule ili waweze kuendelea na masomo.
Kamwagia maji, tukawa tunasombea kwenye gunia, kwenye gunia lile la mkaa. Ndio tukaingiza ndani, tukaweka chumbani kwetu humo. Nadhani ndio kulikuwa na chembe chembe labda za moto. Tuliona kama umezima, maana hata tulikuwa tuna sisi ndio tulishika kwa mikono yetu kuweka kwenye ndoo ili kupakia kwenye gunia. Vifaa tumekosa na vitu vingi, hata madaftari, uniform zote sina, kila kitu. Nimesikitika, sijaenda hata shule. Wenye moyo safi waweze kutusaidia ili twende shule.
Nasoma darasa la 4. Nguo zangu za shule zimeteketea, viatu, kila kitu. Sasa hivi siendi shule, nakaa tu nyumbani. Nitamani kwenda shule, kusoma, kukaa darasani na kufanya vitu vingine vya shule. Nilikuwa naomba wasalimia mwema watusaidie kitu chochote twende shule.
Wananchi na majirani wa familia hiyo wamepokea tukio hilo kwa masikitiko makubwa na kuiomba jamii kuendelea kuchukua tahadhari zaidi.
Kwa kweli imetusikitisha kwa sababu wote tunafahamu changamoto ya maisha sasa hivi jinsi ilivyo. Kuanza ukapate mahitaji ya mwanafunzi yote, kwamba unaanza kiatu, sare, begi, daftari, uzikamilishe zote kwa wakati mmoja, na sio mtoto mmoja, ni zaidi ya watatu nadhani wote sasa, au wakamilishe mahitaji ili waende wapi? Shule. Mbali na sehemu ya kwamba sasa ya kulala wameunguliwa godoro, kitanda, sijui vyombo, lakini kikubwa unawaza sasa kwa uniform mtoto mmoja si chini, nadhani kama ukusanye vyote, kama sikosei, utafika kwenye 100,000.
Tunatakiwa tuwe na tahadhari, Tunapotenda jambo kwamba tunataka kuwasha, kama ni mkaa, kama jiko la gesi, la umeme, hata jiko la mkaa, unaangalia vitu ambavyo havishiki moto kwa haraka, basi unatengeneza mazingira kwamba hata nikiwasha moto hapa, aidha unaweza ukawa unachoma taka. Lakini sasa kwa sababu ni ajali ni inatokea, labda hiyo tunaita ni bahati mbaya, ila tahadhari pia nayo inatakiwa. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Mtakuja, na hili swala kwa kweli limeguswa sana. Kwa hiyo nawaomba tu hata majirani, wananchi wote kwa matumizi ya swala moto, kwa kweli yani tuwe makini.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo William Magese amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Kwa majirani sasa Wasamaria wema walikimbia hapo kwenye familia hiyo kuja kuisaidia, wakazimisha ule moto. Lakini baadaye mama mwenye familia alipokuja akakuta sasa hata zile nguo za watoto za shule zote mpaka viatu vimeungua. Mimi nathibitisha kama mwenyekiti.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Sengerema Juma Nkwembe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi.
Mkaa unatakiwa ukishachomwa kwa mfano, au umeshatumia kupika, ukishamaliza kupika unatakiwa uuzime na uhakikishe kwamba moto umefanyaje, umezimika vizuri. Na kama umenunua gunia la mkaa, sio vizuri kuliingiza ndani ukahifadhi sehemu ambayo sio salama, kwa sababu wakati mwingine unakuta mkaa haujazimika vizuri kwa ajili ya matumizi mengine ya kupikia. Yaani ule mkaa ambao umetolewa porini unakuta haujazimika vizuri. Kwa hiyo tunapoingiza ndani tuhakikishe kwamba kweli mkaa umezimika kabisa, ndio tunaingiza ndani kwa ajili ya kufanya matumizi ya kupikia. Lakini vile vile ukishapika basi hakikisha ule mkaa unaobaki kwenye jiko, hakikisha kwamba wote umetolewa, vumbi lote, jivu, kwa maana jivu limetolewa kwenye lile jiko na jiko linakuwa salama. Kinyume na hapa, mkaa wote ukibaki kwenye jiko italeta shida, kwa sababu huu mkaa unaweza kuongeza joto na kusababisha moto wakati tayari nyinyi mmeshalala au mmeshatoka eneo la tukio. Kwa kifupi ndio hivyo. Umeme pia ukinyosha, ukimaliza kunyosha unachomoa pasi. Ukipika kwa mfano kwenye gesi, ukishamaliza kupika zima gesi, zima plati, zima na kwenye na jiko. Unaona, hii ndio unakuwa nini salama sasa. Lakini wananchi waendelee kuwa kutumia moto kama kawaida. Sasa hakuna namna, waendelee kutumia moto, lakini vile vile wawe makini baada ya matumizi wazime.
Kutoka Sengerema, mimi ni Mrisho Sadik.
Niamkapo asubuhi, siku nyingine yapendeza. Nenda East and West, Magic ni best. Radio hii Magic FM. Nasikiliza mchana, mahali pekee pa maisha yangu. Jioni, usiku, sikosi hata siku kusikiliza Magic FM.
Magic FM 2026. Mtaa umeamka, tunasikika.